South Africa inasemwa kuna chuo kimoja, katika bango la chuo kile kumeandikwa maneno muhimu sana. Yale maneno sitoyasema kama yalivyo, lakini nitaenda kwenye mafuhumu yake, yani ufahamu wa yale maneno yalipokusudiwa. Maneno yale yamesema, ukitaka kuiangamiza nchi yoyote, usije ukajisumbua ukachukua bomu, ukachukua makombora ukaenda kuipiga ile nchi. Hapana. Ukitaka kuiangamiza nchi yoyote, according to hilo bango inasema haribu mfumo wake wa elimu. Kwa sababu gani? Majengo yote ya hiyo nchi yataharibika, yataporomoka kwa sababu ya wale mainjinia wabovu watakaopatikana, kwa sababu si umeharibu mfumo wao wa elimu, wanapatikana mainjinia wabovu. Lakini pia watu wake watakufa kwa sababu ya wale madaktari wabovu watakaozalishwa kutokana na huo mfumo huo mbovu wa elimu. Lakini nchi itavurugika amani yake kwa sababu ya wale mafisadi viongozi watakaozalishwa kutokana na huo mfumo wake mbovu wa elimu. So what's the point from there? Kwamba unapoharibu mfumo mzima wa elimu, then you destroy everything. Na no one can understand it kwa sababu it's a stepwise process. Yaani ni kitu ambacho kinachukua muda. For example, that phenomena ambayo nimekupa, maana yake nini? Maana yake hiyo phenomena itakamilika na kushuhudia impact yake baada ya miaka mingi kupita. Maana yake nini? Kwa maana wataanza watoto katika mfumo mbovu wa elimu mpaka wanamaliza katika huo mfumo, tunawapa katika, wanaingia katika services maalum katika nyadhifa mbalimbali. It's a long process, ni muda mrefu. Kwa hiyo automatically no one can see it, hamna atakayegundua, atakayeona yale madhara mpaka yatakapotokea, na ni muda utakuwa umepita. Hata wengine watakaokuwa wameanzisha hawatakuwepo huenda. What I want to say ni kwamba vita yetu ni kweli kuhakikisha kwamba watoto wetu darasani wanafika malengo yao, lakini isiwe kwa namna yoyote wafike. Yaani wanaita Waswahili wanakwambia punda afe mzigo ufike. Isiwe kwa mfumo huu. Our focus nowadays ndio kinanifanya nisukumwe nizungumze. Our focus nowadays is on grade. How many A do you have in your school? How many B's, how many 1, how many twos, and so on. Yani unaangalia idadi gani, umepata A ngapi, umepata B ngapi, umepata C ngapi, and so on. Like that. That is our main focus, and we are wrong. For that, we are totally wrong. Kwa sababu that is not our battle, that is not our war. Hii si vita yetu. Vita yetu haikuwa kuhakikisha kwamba watoto wanapata idadi kubwa za A. And then if that the case, basi ziwe ni reasonable one. Ziwe zimekidhi, ziwe zimeendana na kile ambacho tunatakiwa kufanya. For example, cases inayoendelea these times, try to visit different WhatsApp group ambazo walimu wapo. You will find they only share the exams, question answer, question answer. And if it happens that they share books, it is the question answer based books. No books of concept. They do not discuss the concepts. They just discussing the questions and the answer. We just think that we are there in order to solve questions and in order to share the question, to solve difficult questions. We do not discussing about ideas, innovations, curiosity, how we can breed this curiosity to the students and so on. I wonder if kama A tunazozizalisha zinaweza zikaingia kwenye competition of these astronomical ideas ambazo zinaendelea kila siku, kwa sababu they declare kwamba issue kwenye universe ni nyingi ambazo hazijagundulika kuliko ambazo zimegundulika. Acha hiyo. They declare some diseases are currently emerging, they are new one, so they are still in a research on finding even the causes behind it, what are the reason behind these diseases and so on. Kwa hiyo there is a lot to do in this world. Kuna matatizo mengi sana, lakini hatuwaandai watoto wetu waweze ku deal with these daily life challenges, hizi challenges ambazo zinatokea kila siku. Rather we prepare them to face different questions every day. And then unajua Sawa, today you give them one question, another day two of them, hundreds, they will have a lot of questions on their heads. Lakini baada ya muda wanafika hatua za mbali, vyuo, wanakuwa na mambo mengi ambayo ni disconnected, so they can't innovate anything from there. If that's the case, we destroy this nation.